Kila kitu imetufunza tu mjue kujitegemea.
Oh. Na lakini apart from Eriko, another bad experience mlikuwa na? Because hizi zinakuaga.
Mob.
So
Because hata kabla wapatie hii, tell wapatie hii quick example.
yeah.
Christopher alikuwa anatuambia kuna siku ameishia kuperform, ilikuwa Busia na Calligraph.
Yeah, na Khaligraph.
Kwao.
Alafu hako amelipwa, aliambiwa, "Hey, buda, ingieni tu kwa stage alafu nawajenga."
Nyumbani kwanza.
Then watu wako kwa stage, it will be happening, it will be happening. Wati kamseka kwalipa akienda kwa parking lot, ameingia kwa ndani na akaishia. Na hujuwezi hata performance katikati, ilibidi wa perform.
Ai ai ai. Ah. Mimi ningeiacha.
After sasa ni kustruggle vile mnarudi Nairobi.
We?
Tulitoka Waiyaki Way saa 7 time fulani tulikuwa tunaenda Eldoret perform.
Yeah.
Ilikuwa Eldoret Polytechnic.
Saa
I think so.
Yeah.
7 mchana.
Yeah, saa 7 mchana.
Yeah.
Event ilikuwa imejaa ka crazy.
Yeah, the previous day tulikuwa tumechoka pia, so tumeingia kwa gari, mimi hata nilizima. By the time tuna this is welcome to sijui what hatuko, mimi sikuwa. Kufika hiyo time yote bro, dipo haijatumwa.
Oh.
Dipo haijatumwa. Jamaa alikuwa dhani tunajua tukimwambia tupandi stage bila full pay. Alikuwa dhani tunajua, tumea mnaelewa. I'm like, oh yeah.
Unajua sasa alikuwa na bank kwanza the fact that kuna master
Tulikwambia tukiwa Nairobi.
Yeah.
wengine huko.
Na anaona mnakuja, so anajua hamwezi kuja nje yote mkose kuperform.
Yeah.
Sikudanganya, hakutulipa. Hakutulipa nini? Hakutulipa. Dipo iliingia tukiwa kwa barabara tukienda LD.
LD.
Hakutulipa the balance. Si tulilala tukaamka tukaenda home.
Hata mafuta hata ya dinga ako amekanja.
Hata mafuta ya gari hakutupea. Transport hakutulipa, that is. Si tuliamka the next day tukaenda home. Hatukwenda hiyo place. Tunatumiwa tu videos tukiambiwa venye watu wanatungojea, ni sawa.
By the way, mafans wetu walijam mingi hiyo night, but tuli have kwenda tu online ku explain tu like
Walijam, watu walicatch.
Yeah. Ni biz.
kuna vitu mbili hatuwezi kubaliana lila. Alafu msee alikuwa tu zile za nani na nani wameperform, kwani mnafikiria nyinyi nani?
Sisi ni vijana barubaru, sisi
Yeah.
Ati nyinyi ni watu wadogo, mbona mnaringa?
sio nani na nani.
Tuko si maringo, iko kwa contract.
Watu, ni job.
Yeah.
Si ulisign pia, si tukasign na tukakubaliana before nipande unanipatia do yangu yo.
Tukasign, sasa you just meet your end of the bargain.
Yeah.
Sasa mbona niongoje another sijui 2 weeks ama sijui business days gani hizo? Unajua kama ingekuwa kwa contract na tumeagree, unanikanja dipo alafu unaongoja ingine, which we don't do.
Yeah.
But nasema tu ideally, unaelewa?
Yeah. Ya corporate unaweza do hivyo.
Corporate pekee, juu ni
Alafu unajua corporate, na ni
Cause unajua.
understandable, hiyo dunia yao inakuanga hivyo.
inakuanga hivyo, yeah.
Unaona?
Yeah.
So at least kuna gigs ka hiyo si ujua tu. Unajua hii ni ile check fulani yenye yukupata ikikupata.
Hii itakuja baadaye.
Unaona? But ndugu yangu ulisema utaniekea kitu. Niekee kitu. Na hivyo tu.
Oh. Yeah.
Sasa hapo ndo tulikosana na wasi. Hata si yeye peke yake by the way actually.
Kosa ni ya watu wengi sana.
Tumekosana na watu wengi sana juu hiyo. Juu nimerealize watu wamezoea kubeba wasanii yo. Unaelewa? Like wewe piga show kutafutia wengine, unatafutia nini?
Yeah.
Mimi nishapiga kazi yangu bro.
Nimeshapiga kazi, mimi sitakutafuta, mimi sitaki. Alafu unajua energy kwangi the same.
Yeah.
Akikuita ni kama makanga. Makanga akikuitanga kwa dinga,
Actually Kamagera.
Yeah.
wewe kama gera venye anakutanga kwa dinga kwa, niaje tafadhali, ndugu yangu kama, ingia, ingia. Alafu sasa kushuka, haraka haraka kila msee, dondokeni dondokeni, oya mbio mbio.
Haraka.
Niko sungeniambia tu hivyo basi pia. Mbona energy kazo kwa unapiga
Same same.
Si pia energy yetu na madem kabla avue suruali joga.
akikuita.
Hiyo ni game theory too, like that's just what it is.
Akisha. Yeah.
It's part
It is what it
Yeah.
of the process.
is. So tuko tu watu watalearn tu.
But anyway.
Wasanii tu wanahitaji tu kujua tu value yao, unajua kiona unaleta kwa meza. Na usijishukishe tu juu ya shilingi sijui fulani.
Yeah.
Kubali tu.
Na.
Alafu ukianza kuinteract na watu wanapiga kazi ukweli, utarealize hiyo hata ikuangi conversation.
Kubali.
Yeah.
They know, all right? Like you just actually focus na kuanga we fanya kazi yako. Yes.
Okay. Now, like one of the best experiences
Best experiences.
in and outside Nairobi, he come to events.
Best experiences.
Walker Town. Walker Town was amazing.
That was good. That was really great.
Because unajua kitu ilitubamba na Walker Town. Manze tulisikia lineup karibu to dead.
Yeah.
Sikia Fally Ipupa, Tiwa
You almost walked out, eh?
Huyu.
Savage, Nyashinski, Boutross, and the opening acts
Yeah, okay. Yeah.
R Baru Baru.
Vijana Barubaru.
Hey.
Yeah.
Niko, what do you mean? What do you mean? Huyu ni Fally bro, huyu ni Tiwa.
Yeah.
Huyu ni Nyash. Unaona, so tulikuwa na ile pressure tu fulani internally. Tuko tu majamaa isho tusipo mada hii tatumada.
Bye.
So tuliinvest a lot.
Okay.
Kuongea tu kweli hata I don't think tuli recoup kwa hiyo gig.
We didn't make money. We actually we spent more.
Hata sidhani tulimekata bob.
Yeah.
Yeah.
But you made sure
Tulispend so much more than kenye
But
people.
tulilipwa.
wewe
Unaelewa, juu sisi tulikuwa tunajua hii story ya do. Hapa ni zile show, hapa enda umake statement, unaona?
hapa si dove.
So manze, hiyo time kwanza hata ganji iko inakubali. Alafu tuna have ku hire, hata siku hire hiyo time manze tulikipizwa manguo. Tukaingia closet kwanza, tukabadilisha closet. Tukasema the first time hii tunaenda kupiga na full live band. Alafu the most scary part wakasema tutaperform saa 9.
Yeah.
So manze tuka lose hope, tuka give up, tukajua kuna mse atakuwa.
I said look tumechoka.
Yeah.
Nobody will see us.
Tukajua yani tumefanya hii tizi yote. Manze tulikuwa tunapiga matizi kwanza ma overnight rehearsals, ndio tunajaribu kushikanisha set na ni last minute, last minute.
For
Naona tu doze, alafu tunasikia tumekuwa 3 PM. Alafu nasikia kina Nyasha wana perform huko 10, nini 11 midnight. Nikajua tu hii kidogo tumeumia.
Yeah.
We've never thanked God for Kenyan timing that much.
Show ilichelewa kidogo, tulikuwa tunaingia stage 5 PM.
Oh. Yeah.
But mind you, hiyo 5 PM people were there.
Nah.
Like, si unajua tulikuwa tumeangalia crowd, tuliona crowd venye tulitokea kwa
Oh, okay.
Kipande juu ya stage.
stage. So tulitokea hivi kwa stage tuko, oh my lord, they are here.
Aya. Kuna watu. Tupige show basi.
They are here. So alafu show yetu ilikuwa tamu, ilitupata ile time yenye ndio sunset inaenda. So kuna parts of the show, like half part of the show ni sunset.
The duck.
The sunset. The sun is there.
Sunlight,
Yeah.
And then this other part ni after sunset.
The
Mambo beautiful.
Yeah, ni dope.
whole performance is on our YouTube channel.